Na mtazamaji, kwenye taarifa tofauti ya utekaji nyara isiyohusiana na ukosoaji wa serikali ni kuwa familia tatu kutoka eneo la Mlolongo zinadai haki na hatua za haraka baada ya wapendwa wao kutoweka katika mazingira ya kutatanisha. Familia hizi zikiwa zimejawa na hofu na sintofahamu zinazidi kutafuta majibu kutoka kwa polisi bila majibu, kama Dennis Otieno anavyoarifu.
Tunataka haki yetu. Watoto wetu mahali wako watolewe tu, hata kama wamekufa. Sisi tunataka tu tupate mwili tu, tuone tu watoto wetu wako. Na sisi kama ni hii maneno ya watu kuchukuliwa ovyo ovyo, Ruto please, hii maneno hatutaki. Tumeteseka sana sana sana.
Huzuni ya kumpoteza mpendwa asijue aliko. Monica Mwema ana majonzi makubwa baada ya nduguye Alan Mwema kudaiwa kutekwa nyara tarehe 16 mwezi huu.
Alichukuliwa na watu ambao hawajulikani. Watu walikuwa wamejifunga mask, wamejifunga, wameweka hadi gari zao walikuwa wameficha number plate, na hivyo ndivyo bradhangu alipotea.
Monica anashindwa kuelewa ni kwa nini nduguye mfanyibiashara mdogo alilengwa.
Bradhangu ni hustler. Yeye ni mtu tu ako na kibanda yake pale ya kuuza mabags, hizi bags kama hii, hizi za wamama. Yeye kazi yake ni hiyo, ukimuitisha order yeye anapeleka. Ni kijana tu mdogo, kijana wa 28 years. Na hata hajaoa, hana bibi.
Duncan Chalo na Ndeti Mwau wakiwa kwenye hali sawa. Chalo akisema nduguye Justus Mutumwa alipotea Jumatatu iliyopita alipokuwa akienda kazini Kamulu.
Kutoka 16 mpaka wa leo simu yake haijaifunguka, hajaipigia mtu yote akamwambia kwa police station fulani. Nimezunguka police station zote within Nairobi, nimeenda mpaka prisons zenye ziko Nairobi na surroundings Kajiado, na jina yake haiko.
Sababu alikuwa kasi kwa pikipiki yake na akaingiwa na watu mbele, akashikwa na hatujui ameenda wapi. Na wenye walishika yeye walikuwa na mangali na amekuwa amevaa mask.
Matukio haya yanaongeza hali ya wasiwasi kufuatia ripoti za kuendelea kupotea kwa watu nchini. Dennis Otieno, Runinga ya Citizen.
Na mtazamaji, na baada ya taarifa hiyo ya Dennis Otieno tunachukua mapumziko.